Zaid ibn Arqam aliwaona siku moja watu wanasali sala baada ya kuchomoza jua, akasema law adraka haulai salaf al-awwal la'alimu anna ghayra hadhihi as-salah khairun minha. Nitagusa mahallu shahid. Zaid ibn Arqam ni sahaba, alipoona watu wanasali hivyo akasema hawa kama wengeidiriki, law adraka haulai salaf al-awwal. Ikiwa sahaba anasema as-salaf al-awwal, maana ni kina nani? Masahaba. Bwana, hii dunia ina wajinga wengi sana, ina wajinga wengi sana. Sasa mtu atakasema salafi ni chama cha siasa, kuna wajinga walisikika hivyo. Sasa msikilize sahaba anasema lau adraka haulai salaf al-awwal, hawa wengewakuta salaf al-awwal, wengejua hii sala wanaosali si bora kuliko sala wanaosali salaf. Anasema Anas ibn Malik, Anas ibn Malik anasema anna salaf al-awwal, lau ile salaf ya mwanzo, watu wa mwanzo waliotanguliwa, bu'itha al-yawm, wangefufuliwa hivi leo, wangefufuliwa hivi leo wale salafu wa mwanzo. Anas ibn Malik ni sahaba aliyechelewa kufa sana, aliishi umri mrefu, amekutana na watu wengi wamekengeuka katika dini, Uislamu au Waislamu wameacha mafunzo mengi. Ndio anasema lau salaful awwal, wale watu wa mwanzo wangelifufuliwa leo, ma alimu min ad-dini shay'a, wasingelijua katika dini chochote. Lakini akasema isipokuwa swala. Yani kama salaful awwal, masahaba wale wa mwanzo wangefufuka leo wakatazama hao Waislamu namna wanavyoishi katika Uislamu, kitu ambacho wangekiona kiko sawa labda swala. Ahlul ilm wanatizama zama za Anas ibn Malik, alafu tizama na leo, tizama Uislamu wa leo, tizama hii jamii tunaoishi. Kama leo salaful awwal wafufuka, sijui nini kilichobakia. Wana hizo swala pia mmajaka, watu wajiswalia tu wenda twaingia tunataka swala ishe ende zake, hajui akirukuu asemaje, hajui akisujudu asemaje, hajui tahiyatu yasomaje, watu wenda tu mbio. Huyu ni Anas anahitaja salaf kwamba salafu ni masahaba. Msikilize Ibn Abbas anamwambia Maimun ibn Mihran, ya Maimun la tasubbu salaf wadkhul aljannata bisalam, la tasubbu salaf wadkhul aljannata bisalam, usiwatukane salaf. Salaf ni nani? Masahaba. Utaingia peponi kwa amani, usije ukatukana salaf kwa maana ya sahaba. Msikilize Abu Hanifa naruka, kuna Abdullah ibn Mubarak. Hawa niliowataja ni masahaba. Masahaba wamelitumia tamko la salaf. Ukimwona mtu anabeza tamko hili asema nchama, jua mjinga tu. Ndio wale wanaoishi imma katika ujinga ule murakabu, hawaelewi na hawajui kama hawaelewi wenyewe wajua na wajua, au wengine wanaishi katika jahali basit. Masahaba wamelitamka tamko la salaf. Lakini Abdullah ibn Mubarak ni tabi'i, alipoambia watu wake da'u haditha Amr ibn Thabit, acheni da'u, acheni hadithi za Amr ibn Thabit, li'annahu kana yasubbu as-salaf, kwa sababu alikuwa anawatukana masahaba. Mtazame Rashid ibn Saad ni tabi'i, anasemaje? Kana as-salaf yastahibuna al-fuhula, as-salaf walikuwa wanapenda kupanda wanyama madume. Kwa nini? Li'annaha ajra wa ajsar, sababu madume katika ngamia au katika farasi yanakwenda mbio sana na majasiri. Huyu tabi anasema salafu ni nani? Ni masahaba.